Moja mimi na Grace tulikuwa West Union kule mjini Postal Bank miaka kama 15 iliyopita hivi, 15 au 17. Kuna mtu akanitumia dola 300. Baba, niko Marekani, nimekutumia dola 300. Nikiwa mjini nikamwambia Grace, twende tukachukue pale. Tunakwenda pale, tumesubiri kwenye msururu, tukamkuta babu mmoja amekaa kwenye kiti. Babu kabisa, sio wa kiroho. Mtu amekaa kwenye kiti. Ana shanga, zile shanga huwa anahesabu. Si kama zinaitwa shanga utajua jina lake. Mimi naziita shanga. Amekaa pale. Na mimi nimejaza ile fomu yangu, nimesubiri kwenye msururu. Nikamwona yule babu amekaa kwenye kiti, mkono wake mrefu kama mita 10 hivi umeingia kwenye dirisha la hela, amechukua, yani yule tela anamhesabia mtu, yeye anachukua anaweka kwenye koti, kwenye kanzu. Anachukua anaweka kwenye kanzu. Sasa mimi nikafuta macho. Ninaona mauzauza nimelogwa. Kwa sababu haiwezekani mtu ana mkono kama hapo madhabahuni, mkono unakwenda pale hapa na kwenye koti. Alafu yule binti pale anahesabu hela, alafu anachukua yule baba. Nikamsogea yule baba live, nikamsogea nikamwambia, wewe rudisha hela. Benki akadondoka chini ti, akaanza kulia kwa sauti ya juu, narudisha hela zenu, narudisha hela zenu. Watu wote waliokuwa benki sasa vurugu ikatokea, narudisha, chukueni hela zenu, chukueni, chukueni, chukueni. Mimi namwangalia tu. Benki manager akaja, wafanyakazi wakaja, commotion, kuna nini? Nikamwambia muulizeni, anaongea, chukueni, kuanzia leo sitakuja kuchukua tena, nimeumbuka jamani, hela zenu chukueni. Anaongea, mimi nimetulia tu. Branch manager akaniuliza, kwani wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni fulani. Kwani kuna nini? Nikasema huyu alikuwa anachukua fedha hapo. Wakaita wafanyakazi wote wa benki. Wakasema kila siku jioni hapa huwa kuna loss. Huyu mzee huwa anakuja hapa siku zote, anakaa hapa kama omba omba. Lakini siku zote huwa kuna loss. Nikamwambia basi nakushauri njoo kanisani Jumapili na watu wako wote, branch yote mje kanisani. Jumapili iliyofuata walikuja wote hapa kuepuka hiyo loss. Maana yake ni nini? Maana yake jini mtu anawatembelea kama mteja. Anachukua fedha yao, fedha yao inapotea, wao hawajui. Wanajua ni yule baba ambaye anakujaga pale omba omba. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru kuanzia leo. Kwambie jambo, wakati yule baba ameanguka chini, yuko chini anagaragara, naleta, akaingia dada mwingine wa Kiarabu kwa kasi live, akasimama mbele yangu akaniambia mwache. Akaniambia mwache. Nikamgeukia yule dada wa Kiarabu nikajua ni jini. Nikamwambia toka. Alikimbia kama risasi. Maana yake jini mwingine amekuja kumwokoa jini mwenzake, lakini wote wana maumbo ya kibinadamu. Ili useme ni binadamu anamwokoa binadamu, ni mtu anamsaidia binadamu. Nataka nikwambie hivi, inawezekana kuna mtu kabisa uko karibu naye, ni rafiki yako, ndiye msaada wako, lakini ndiye shetani wa maisha yako, ndiye aliyekuchumbia akakuoa, ndiye uliolewa naye, na shida yako ilianzia hapo. Kuanzia leo, naamuru Mungu afungue macho yako na akili yako na moyo wako, na yule mtu akae mbali na wewe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninamfukuza shetani aliyeingia kwenye mfumo wa maisha yangu. Kama yule shetani ndio mumeo, ndio umeharibu ndoa. Siku moja mimi nikaenda kule Kariakoo kwenye duka. Nikaingia kwenye duka, naingia tu nikakutana uso kwa uso na mtu mmoja, pa! Mwarabu Mwarabu. Akaniambia yeye, mzee, mimi sina haja na wewe. Naomba kama una chochote chukua tu dukani uondoke, mimi sina haja na wewe. Mimi nataka kununua. Nimeingia tu nataka kununua. Muuza duka Mwarabu ananiambia, mzee, mimi sina haja na wewe. Mimi nilikuwa nataka taa. Nilikuwa nataka taa ya kuweka kwenye nyumba. Kama unataka chochote chukua tu uondoke, mimi sina haja na wewe. Akaniuliza unatafuta nini? Sema nataka kununua taa.
Sijamuelewa. Akachukua taa akaniambia, chukua hii hapa basi ondoke yaishe. Basi nikachukua taa yakaisha, nikaondoka. Ameniambia, nilipoondoka pale nje, Mungu akaanza kuniambia sio mtu amekuona wewe kwenye asili yako, lakini mimi sijamuona kwenye asili yake, lakini sio mtu kabisa kabisa. I tell you, unaweza ukaona pambana jitu linakushinda kila wakati, unaona jamani, nitamshinda huyo, utamshinda. Zile njia za kawaida za kimwili secular za kutumia, achana nazo, rudi kwenye magoti, utumie mamlaka ya Mungu, utamshinda kwa jina la Yesu. Umeona Yakobo amekabana kifuani na mtu, haitoshi. Hatua nyingine, Ibrahimu alikuwa yuko nyumbani kwake, wakaja wageni watatu. Hawa wageni akawakaribisha. Biblia inasema hawa wageni walikuwa na vumbi miguuni mwao. Ibrahimu akamwambia mkewe Sara, wape maji wanawe miguu. Kumbe ni geresha. Wakapewa maji wakanawa miguu. Ibrahimu akamwambia Sara, hebu kimbieni kule kondeni, mtafute mnyama mje mwachinjie. Wakakimbia kondeni, wakaenda kuleta kondoo kule au ng'ombe, akaletwa akachunwa. Kipindi kile kulikuwa hakuna microwave wala umeme, ni kuni zinawashwa kuni mpaka nyama inaandaliwa, wamekaa. Wakapewa chakula wale wageni watatu, wakala, wakamaliza kula, wakamwambia Ibrahimu, bwana tunaondoka. Walipokuwa wanaondoka ndio wageni wakamwambia Sara, Sara bwana, utapata mtoto mwaka kesho. Wakati ule Sara na miaka 89. Sara akacheka kama kawaida. Wageni wamekuja nyumbani, wamekula sana, chakula kilikuwa kitamu, wameanza kuropoka vitu havina maana. Akacheka. Wageni wakamwambia Sara, kwa nini umecheka? Akasema sijacheka. Kwa sababu kama ulikuwa unawacheka wageni, alafu anakuambia ulikuwa unacheka mama, utakubali kwamba nimewacheka? Ni utaratibu wa kawaida, sema jamani sijacheka. Wale wageni wakasema, kwani liko jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Sara ndiye akashtuka, he, nyie ni Bwana? Ina maana nyie ni Bwana? Wakasema mwaka kesho muda kama huu tumbo lako itakuwa na mtoto. He, ina maana hao ni malaika? Mbona nimewanawisha miguu? Sio kila anayeoga ni mtu. Usije ukasema hapana, ni mtu wa kawaida kwa sababu huwa anaoga, ni mwana anaoga, anapiga brush viatu. Mbona wamekaa chini ya mti wakasubiri chakula? Sio kila anayesubiri ni mtu. Mbona wameongea lugha ya kikwetu, walikuwa wanaongea Kiebrania, sio watu. Walipokuwa wanatoka, Ibrahimu sasa akawasindikiza, ndio wakamwambia Ibrahimu, na tuona sisi hapa ni malaika, tunakwenda Sodoma na Gomora kwenda kuchoma moto. Mimi mmoja naye niona hivi nachoma Sodoma, alafu mwenzangu anachoma Gomora. Wewe nimejifupisha tu nikawa kadogo, lakini hapa ni zinga la mtu. Ni malaika ameamua kuwa binadamu. Malaika wa giza, mashetani wao vile vile anaamua kuwa binadamu, afiti kwenye society ulionayo au kwenye desire ulionayo, ili aharibu maisha yako. Mume wangu mimi nimepata bosi, yani bosi ni mtu mzuri kweli, yani hana maneno, watch out. Yani bosi wangu nimepata upendeleo, watch out. Anaweza kuwa sio mtu, anaweza kuwa ni joka, anaweza kuwa ni shetani, anataka muwe karibu na uhusiano na wewe, akupeleke mbali. Hebu sema kwa jina la Yesu, nafungua macho ya rohoni,